Tarehe 2 ya mwezi Mei mwaka 2020, tarehe na mwezi kama wa leo, Anerlisa Muigai aliondokewa na dada yake aitwaye Tecra Muigai ambaye alifariki kwa ajali. Tecra alikuwa ni mmoja wa viongozi wakubwa kwenye kampuni ya baba yao ya Keruchi Breweries na alikuwa chini ya uangalizi maalum hospitali kwa siku 3 kabla umati wake kuweza kumkuta baada ya kudaiwa kuwa alianguka toka kwenye canopy ya ghorofa huko Lamu nchini Kenya. Ikiwa ni mwaka sasa tangu aiage dunia, Anerlisa Muigai kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka video hii ikimuonesha akiwa kwenye sehemu maalum aliyoipamba kwa maua, mishumaa na picha marehemu katikati, kisha kaandika hivi: "Mwaka jana siku kama ya leo dada yangu aliaga dunia. Tafadhali tumwombee huko aliko kwa comments na emoji za love, aendelee kupumzika kwa amani kwa aliko." Kisha akamalizia kwa kusema, "Dada yangu mpendwa, ninakumisi sana." Watu mbalimbali kwenye comments wameweza kufanya kile ambacho Anerlisa ameweza kuwaomba na huku wengine wakimpa pole kwa kumpoteza dada yake mpendwa. Kwenye familia ya Muigai ilikuwa na watoto wanne, Anerlisa, James, Edward na Tecra ambaye ni marehemu kwa sasa.